Habari za leo, ninakukaribisha katika tafakari ya neno la Mungu katika mwongozo wa kujifunza Biblia. Na kabla ya kuanza somo letu la wiki hii, ninakukaribisha tuweze kuomba. Baba Mungu mtakatifu, asante kwa siku njema ya leo, lakini asante kwa miezi mitatu ambayo tumekuwa tukitafakari neno lako kupitia mwongozo wa Biblia. Tunakuita tena ukawe mwalimu kwetu katika jina la Yesu Kristo. Amina. Katika miezi hii mitatu tumekuwa na mwongozo ambao ulikuwa na kichwa kinachosema karibuni pamoja na Kristo. Na katika wiki hii ya mwisho tunacho kichwa kisemacho Yesu ndani ya kalibu. Nikukumbushe kidogo kuhusiana na nini kalibu. Kalibu tuliona ya kwamba ni chombo kinachotumika kuyeyusha hasa madini, lakini pia tuliona inamaanisha jaribu kali. Lakini pia kalibu inamaanisha nguvu fulani zinazokutana ili kuleta mabadiliko. Katika somo la wiki hii ambalo ni hitimisho la mwongozo wetu, tuna fungu kiongozi ambalo linatoka kitabu cha Mathayo sura ya 27 na fungu lile la 46 nitasoma. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Katika somo hili tunamuona Yesu akiwa ndani ya kalibu. Na kama tulivyokwisha sema awali, Yesu alipitia kalibu. Kama ambavyo tumekuwa tukijifunza ya kwamba tunapitia nyakati mbalimbali ambazo tunajikuta tuko katika msukosuko. Na kupitia somo la miezi hii mitatu tuliona ya kwamba hatuna budi kupitia katika mazingira ya namna hiyo, na si kwamba Mungu anakuwa ametuacha, lakini Mungu anakuwa yuko pamoja nasi. Na ziko nyakati ambazo yeye mwenyewe anaruhusu tuingie katika kalibu ili kuithibitisha imani yetu. Katika somo la wiki hii tunavyo vipengele vitatu ambavyo tunapaswa kutafakari. Kipengele cha kwanza ni namna gani Yesu alipita katika kalibu ambazo hata sisi tunazipitia. Lakini sehemu ya pili tunaangalia alivyopita katika kalibu ambazo hata sisi hatuwezi tukamudu kuzipitia. Na jambo la tatu ni pale ambapo tunatafakari ya kwamba kama Kristo Yesu alipita katika kalibu, inatupatia nini sisi matumaini na ujasiri wa kusonga mbele. Tunapotafakari kitabu cha Isaya sura ile ya 53, inatupa tafakari ya pekee sana. Yaani namna gani Yesu alichukua nafasi yetu ya kufanyika mdhambi ili sisi tuweze kuhesabiwa haki. Ninaposoma mafungu haya machache, ninakuomba uweze kutafakari pamoja nami nafasi ya Yesu kwa ajili ya wokovu wako. Nitasoma. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo, na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa, wala hatukumuhesabu kuwa kitu. Hakika yeye amechukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni yetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Ningeendelea hapo, lakini unapofuatilia mafungu haya Jaribu kuvaa uhusika wa Yesu katika wokovu wako. Ya kwamba Yesu, tunaposoma maandiko matakatifu, Yesu ni Mungu. Yesu ni muumbaji. Yesu aliniumba mimi, alikuumba wewe. Cha kusikitisha na kushangaza ni kwamba Yesu alikataliwa na viumbe alivyoviumba. Lakini huyu Yesu tunajifunza ya kwamba alipitia magumu. Yesu alizaliwa katika mazingira duni, mazingira ya ufukara, mazingira ambayo mimi na wewe wazazi wetu wasingekubali mimi na wewe tuzaliwe katika holi ya kulishia ng'ombe au wanyama. Yesu aliumwa njaa wakati fulani. Yesu alidhihakiwa, Yesu alikataliwa. Hapo ndipo tunapojifunza ya kwamba kumbe zipo karibu ambazo tunazipitia ambazo Yesu pia alizipitia. Tunapoenda kipengele cha pili, tunaona ya kwamba Yesu alipitia karibu ambazo mimi na wewe kamwe tusingeweza kuzimudu. Tunaposoma kitabu cha Luka 19:41 mpaka 44, neno la Mungu linasema, alipofika karibu aliuona mji akaulilia, akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini Yesu aliulilia ule mji? Ni kwa nini Yesu katika fungu kiongozi anasema alilia akisema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ni kwa sababu ya mzigo wa dhambi zangu na dhambi zako. Si kwamba Yesu alikuwa akitafakari matusi na maumivu ambayo anaenda kuyapata au ambayo aliyapata pale msalabani. Isipokuwa Yesu aliuona mzigo mzito wa dhambi, mzigo wa dhambi ambao unamtenganisha Yesu Mwokozi wangu, Mwokozi wako na Baba yake. Dhambi inamtoa Yesu mbinguni, dhambi inamleta Yesu duniani. Dhambi inamfanya Yesu ambaye alikuwa katika enzi awe duni kwa ajili yangu na wewe. Hii ilimuumiza sana Mwokozi wangu na Mwokozi wako. Hivyo basi, katika hali kama hiyo, mimi na wewe tusingeweza kumudu. Yesu alimudu kwa sababu alipitia. Jambo la mwisho ambalo unajifunza na ninajifunza katika sehemu ya leo ni kwamba inatufundisha nini Yesu kupitia karibu na kupita kwa ujasiri na kwa ushindi. Inatufundisha ya kwamba mimi na wewe kama wafuasi wa Mungu, kama viumbe tulioumbwa na Mungu, maandiko yanathibitisha ya kwamba, maandiko yanatuonyesha ya kwamba wanafunzi waliambiwa ya kwamba wamepaswa kupitia katika dhiki. Matendo 14:22 anasema wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Kifungu jingine inasema, maana mmepewa kwa ajili ya Kristo sio kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake. Hii inatufundisha ya kwamba kumbe kupitia katika changamoto, kupitia katika mateso kwa ajili ya imani yetu ni jambo ambalo ni bayana. Kama Kristo aliweza kupitia hiyo hali, nasi tunapaswa kuipitia. Fungu la mwisho ni Timotheo wa pili 3:12, anasema naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Tumeshafahamu ya kwamba ulimwengu huu kwa sasa uko chini ya himaya ya mwovu Shetani, na anatamani kumshawishi kila mtu awe upande wake.
Itakuwaje mimi na wewe kama ni wafuasi waaminifu wa Kristo kutokuudhiwa? Mpendwa, tunapokuwa tukikamilisha somo hili, elewa ya kwamba licha ya kwamba Mungu anatupenda, licha ya kwamba Mungu anatulinda, malaika maelfu wanatuzingira, lakini ziko nyakati ambazo ataruhusu tupite katika changamoto, katika mateso, ili tu imani yetu iweze kuthibitishwa. Kumbuka Ayubu aliyoyapitia, alikuwa afahamu kinachoendelea, lakini kumbe Mungu alimuuliza Shetani ya kwamba umemuona mtumishi wangu Ayubu? Na Shetani alikuwa na madai yake ya kwamba Ayubu yu mwaminifu kwa sababu ya mali na watoto alio nao. Mpendwa, mimi na wewe leo, kuna wakati Shetani anaweza akamuomba Mungu aruhusu hali fulani ipite katika maisha yetu, ikiwa ni changamoto, ili tu tuweze kutoka humo tukiwa washindi. Silaha yangu, silaha yako ni kumwamini Yesu na kufuata nyayo zake. Nikukaribishe katika somo linalofuata katika robo ya nne ya mwaka huu, ambayo itakuwa na kichwa kisemacho juu ya kifo, kufa na tumaini letu kwa siku zijazo. Mungu akubariki unapoungana nami na studio hii kila wiki katika jina la Yesu Kristo, amina. Asante Mungu wetu unayetupenda, tunakuomba udumu kuwa nasi katika maisha yetu. Roho wako akawe mwalimu kwetu tunapotafakari masomo haya katika jina la Yesu Kristo, amina.